Chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika?
Amina, pema peponi, Amina. Amina, tutakuenzi daima.
Amina,
Amina, pema peponi, Amina. Amina, tutakuenzi daima.
Ajuaye kesho nani? Nani anayejua? Kapumzike kwa amani, seza kwetu dua. Ona machozi yanatutoka, hatuna kutufariji. Mumu kuamini kama umetutoka, la kuamini inabidi. Amina.
Yeah.
Nalifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu.
Maisha ya mbinguni yanapatikana kwa kutenda mema. Wenyewe hatuwezi bila msaada wake.
Tujinyekeze, tumuombe Mungu atusimamie tusije anguka katika dhambi.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye, Rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh, rafiki, rafiki, rafiki.
Tutakuenzi daima. Machozi yanatoka yenyewe, si mimi. Nikimuwaza Nyerere, Mkapa, Magufuli na Mwinyi, mama mmemwacha.
Ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, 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 rafiki.
Utuhurumie sisi na dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso
Utuhurumie sisi na dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Mungu mtakatifu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulipotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tuweke mwili kaburini sasa.
Wafuatao wataingia kuweka mwili kaburini ni Barnabas Kiumbe, Magoha Ngunungu, Agostino Ezekieli, Tobias Mahumba, Jutas Simoni na Nyonga Simoni.
Angalia kidogo nje.
Tazama, tazama Mungu.
Tazama,
Nafsi yangu.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Ee Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Amina.
Amen.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Amina.
Amen.
Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mwanadamu kumbuka.
Wanafamilia.
Mwanadamu.
Weka koleo mbili. Nyingine
Sema ni hadithi maisha ya wanadamu, hivyo kwa busara tuishi, watusimulie kwa nidhamu.
Hadithi nzuri za kukusimulia, maneno ya kutosadiki, akhera mpaka dunia. Mti uloupanda matunda tutakula milele. Ai, we umekwenda, tutakukumbuka milele.
Fumba macho amelala na sina nguvu ya kumfanya chochote, yani amelala na mki tena.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena.
Tutaonana tena, tutaonana tena.
Oh.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametoa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika.
Sikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu, nitaomboleza, nitalia ina afadhali oh, ila.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Amina.
Salama, ulale salama, mapema peponi, ulale salama. Asante kwa wema wako, ulale salama. Pumzika baba, ulale salama.
Nafasi inayofuata ni ya kuweka mataji. Wa kwanza ni mume wa marehemu, anayefuata ni Agostino na mke wake. Tawasoma haraka haraka ili kusudi wasogee mbele.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Deo na mke wake, Barnabas na mke wake, Barnabas na mke wake, Pendo na mume wake, Jackie, Teresiana, Esteria. Wadogo wa marehemu na waume zao.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama
Wadogo wa marehemu na waume zao. Pili, Elidesa, Katarina, Mere na Stamili. Kaka zake na wake zao Magoha, Jarubi, Paulo, shangazi wa marehemu,
rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
mashemeji wa marehemu kama wapo.
Ingawa shetani alinitesa, nalijipa moyo, kwani Kristo uliuona unyonge wangu, ulikufa kwa roho dhambi zangu zote, wala si nusu, ziliwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni,
Majirani Mzee Kalolo,
ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni.
Justina Antoni, Mama Erasto na Baba Erasto, kiongozi wa mtaa.
Wa jumuiya,
Siku ya kuja panda itakapolia, pale utaposhuka, wala sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama.
kiongozi wa kwaya,
Ni salama rohoni mwangu,
kiongozi wa kwaya,
salama.
mwenyekiti na katibu wa kigango,
Ni salama rohoni mwangu, kwako salama, kwako salama Yesu, ni salama rohoni mwangu.
katekista wa kigango, Baba Padre, majirani kutoka Dar es Salaam na Morogoro.
Salama rohoni mwangu, salama rohoni. E Bwana, himiza siku ya kuja panda
Kama orodha imeisha, tuambie mishumaa yanawekwa pia
Hatua inayofuata ni uwekaji wa mishumaa.
itakapolia, pale utaposhuka, wala sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama.
mashada yawekwe pia, yawekwe namna hiyo.
Wanaoweka mishumaa ni wajukuu na vitukuu. Naomba msonge mbele.
Ni salama rohoni mwangu, salama. Ni salama rohoni mwangu, kwako salama, kwako salama Yesu, ni salama rohoni mwangu.
Wajukuu na vitukuu, wekeni, zungukeni hivi nyewe wajukuu, zunguka hivi, njoni mzunguke, njoo huku huku. Haya, fanyeni mchuchumae, alafu mwanze tena.
Mwangu salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni.
Washianeni, washa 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 kwa mwenzako.
Siku ya kuja panda itakapolia, pale utaposhuka, wala sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama.
Haya haya, washeni. Haya haya, simika simika, kila mtu sali sala yake.
Kinachofuata tutakuwa na neno kutoka Dar es Salaam. Baada ya hapo tutakuwa na neno kutoka kwa kiongozi wa mtaa.
Simika tu.
Baada ya hapo tutakuwa na shukrani
Wewe Elisha, simika hivyo hivyo tu. Simika tu.
kutoka kwa familia,
Basi tayari hawezi kuwaka, upepo ni mwingi.
na mwisho itakuwa ni hitimisho. Kwa hiyo karibu kiongozi wa mtaa.
Wanasema wanatoa shukrani sana kwa jinsi tulivyoshirikiana sote mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo wanatoa shukrani kwenu wote mliohudhuria, na Mungu awape mambo mazuri hapa duniani, kwa sababu hili ni tokeo la kila mmoja. Mwenzetu kamaliza, tumebaki sisi. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana kwa mfumo kama huu uliojitokeza leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante. Karibu toa neno kutoka Da.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, mimi naitwa Daudi, ni rafiki wa Barnaba pamoja na Paulo. Nyuma yangu kuna watu wengi sana, tumeshindwa kuja wote, wamenituma mimi kama mwakilishi wao. Nawashukuru wazazi wa Paulo pamoja na Barnaba kwa malezi mazuri yaliyonifanya mimi na wenzangu tupate nguvu ya kushirikiana mpaka kuacha shughuli zetu kuwaunga mkono na kuwasapoti. Nashukuru kwa mapokezi mliotupokea, nasema asanteni. Tunawapa pole ndugu na jamaa wa marehemu. Asanteni.
Neno kutoka kwa jumuiya. Karibu Tobias Maumba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nasi pia wanajumuiya tunashukuru Kigango, tunashukuru majirani na wote walioweza kutuunga mkono katika hili. Nasema Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Karibu neno kutoka familia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, mimi natamani kuwashukuru, lakini sijui ni kiasi gani nikizungumza itatosha kusema sasa hapa nimeshukuru. Kiukweli kutoka mama anaumwa, nimekuwa nikipokea michango kutoka kwenu huku, kutoka kwenye jumuiya, kutoka kwenye familia moja moja, kutoka kwa marafiki, kutoka kwenye vikundi ambavyo alikuwa navyo. Kwa hivi namna ya kusema ni washukuru, sijui ni kiasi gani nikisema itatosha kusema sasa nimewashukuru. Nashindwa kujua nifanyeje. Mmetushika mkono toka mama anaumwa kwa mara ya kwanza na mpaka tulipokuwa Dar es Salaam bado tumepokea michango kutoka huku. Tukaanza kushikana na watu wa Dar es Salaam pia, tusingeweza sisi tu kama familia kusafirisha mwili wa marehemu mpaka hapa. Kuna watu wametushika mkono mpaka kufikisha marehemu kumfikisha hapa. Kwa hivi nashindwa namna gani nitawashukuru hata hao wa huko, hata ninyi tu mliopo hapa nashindwa namna ya kuwashukuru. Mmeacha shughuli zenu nyingi, mmekuja kutusaidia kumstiri mama yetu. Mimi tu niseme asanteni. Lakini leo tunatandua, tutabaki na tanga ndugu ambao tukuwepo pale na wale ambao bado wako njiani wanakuja, tuonane nao kabla tujaondoka. Sisi tutaondoka Jumapili hapa ambao tumetokea mbali. Lakini nawaomba sana muendelee kushirikiana na wale ambao watabaki, muendelee kushirikiana, muendelee kushikamana na mmoja mmoja kama mlioshikamana na sisi. Msiache kushikamana tafadhali. Nawaombeni. Kwa sababu kitendo mlichokifanya kimewafanya watu wengi tujifunze kule kushikamana kwa watu, kumbe kuna faida. Kule kuacha nafasi yako kwenda kumzika mwingine, kumbe kuna faida. Mtu anakushika tu mkono, bwana kuna msiba, mimi naenda kwenye msiba, twende bwana. Kumbe kuna faida. Tushikamane hivyo mpaka mwisho wetu. Asanteni sana.
Neno kutoka mwenyekiti wa Kigango.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa niaba ya Kigango nipende kuwashukuru wote ambao mmeshiriki nasi, mmeacha shughuli zenu mkaja kusaidia katika shughuli hii. Kwa kweli hatuna maneno mengi ya kuzungumza isipokuwa tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya Baba Paroko na uongozi wa kanisa parokia ya Kigoma, tunawashukuru nyote kwa ukarimu na kwa kufika, na tumeweza kumsindikiza huyu ndugu yetu kwa hatua zote tatu, kuanzia nyumbani, kanisani na hapa malaloni. Tunawashukuru wale Wakristo wote ambao wamefika na wakatimiza kama wajibu huu, wajibu wetu wa Kikristo kuwaombea ndugu zetu waliotangulia. Asanteni sana. Asanteni kwaya kwa muda wenu na majitoleo yenu. Asanteni viongozi wa jumuiya kwa kuratibu hili, viongozi wa kigango na kwa ushirikiano kama familia inavyosema tangu wakati wa maradhi. Hayo ndiyo tunayoaswa na hayo ndiyo tunapaswa kuishi.
Naamini basi umati huu, mkusanyiko huu ni sehemu ya shukrani pia kwa maisha ambayo mama ameishi na watu. Kwa hiyo familia pia ni vema mjifunze. Nyie vijana wadogo wadogo ambao ndio mnaanza familia, mnaanza nyumba, na nyie mjue hili mliloliona basi liwe ni shule kwenu. Na nyie huko mlipo mkae vizuri na watu, mkae vizuri na watu. Likitokea la kutokea, ili watu wawe na ujasiri wa kuja kwenu kwamba huyu alikuwa ndugu, huyu alikuwa rafiki. Kwa hiyo asanteni nyote kwa ukarimu huu. Nimshukuru pia kila mmoja wetu aliyefika hapa, hata kama sio Mkristo, ni mwanajamii. Tumetimiza wajibu wa kiutu pia, kwa sababu huyu ni binadamu, ni mtu, na tumemstiri kwa desturi njema ya kibinadamu na ya kiutu. Nyote na sote tuliofika hapa, Mungu mwema atubariki na atulipe kadiri ya ukarimu wake kwa huo muda tuliotoa na kuwa faraja kwa ndugu yetu na kumstiri huyu ndugu yetu kwa heshima anayostahili kama mwanadamu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Basi kuna tangazo moja kwamba tukishatoka hapa tunaomba turudi pale nyumbani, kutakuwa na maji ya kunywa. Kwa hiyo kama tulivyo hivi na kutandua msiba pia, tutakuwa na utanduzi wa msiba. Basi karibuni sana.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunakimbilia Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Amina. Amina, tutakuenzi daima. Ajuaye kesho nani? Nani anayejua? Kapumzike kwa amani, seza kwetu dua. Ona machozi yanatutoka, hatuna kutufariji. Mumu kuamini kama umetutoka, la kuamini inabidi amina.
Yeah.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.